Maneno ya Mheshimiwa Rais kwamba tumechelewa, kwa hiyo tuharakisheni tufike katika malengo na mategemeo ambayo wananchi wanategemea kwenye mafanikio hayo ya kupata huduma bora ya maji safi na salama. Kwenu Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA ni kusimamia basi suala hili liendelee kwa spidi kubwa ili tuweze kuzalisha maji kwa gharama nafuu na huduma zetu kama ambavyo zinazidi kuimarika basi zikaimarike zaidi na zaidi, ili mlaji wa mwisho ambaye ni mwananchi aweze kuenjoy huduma zetu. Kwa upande wa wizara nayo iliangalie kwa karibu ili kazi hii iende kwa pamoja. Tukisema tu tunamwachia ZAWA peke yake, mambo ni mengi, lakini na sisi tu, katibu mkuu uweze kutupa jicho lako kwenye jambo hili ili liweze kufanikiwa. Wenzetu wa Scan, mjue kwamba hatukusaini makaratasi hapa, tumesaini makubaliano ya kazi ya kufikia kwenye kazi. Kwa hiyo tunaomba spidi ya hili jambo liende kwa haraka ili tuweze kulifanikisha as soon as possible.
Utakumbuka muda fulani tulikuwa na mazungumzo ya kujaribu kutafakari namna gani tunaweza tukatatua tatizo la matumizi mwingi wa umeme kwenye visima vyetu. Ndio likaja wazo zuri kwamba basi kuna haja ya kujaribu kutafuta mwekezaji ambaye atakayekuja kuweka teknolojia ya umeme wa jua katika pampu zetu za maji kwenye visima vyetu. Kwa hiyo mchakato tulianza na leo hii tunahitimisha kwa kuweka saini memorandum, hati ya makubaliano ya mashirikiano, ili sasa waendelee na taratibu za kama kufanya study, lakini kupitia kwenye visima, lakini baadaye kuja sasa na gharama halisi, ili sasa tuende kwenye mkataba halisi sasa wa uwekezaji katika sekta ya maji kwenye uwekaji wa pampu zitakazotumia umeme wa jua.
Phase ya kwanza kabisa wataweka sola kama ni piloting kwenye visima 6 vya awali, ambayo hiyo itakuwa ni phase 1. Baadaye wataweka tena visima vingine 6, baadaye wataweka visima 25 na baadaye watamaliza visima 42. Kwa hiyo jumla ya visima 79 ambavyo mkoa Mjini Magharibi vitawekewa hiyo solar system. Na idea ya kufanya kazi na hawa ndugu zetu ni kwamba pesa zitakuwa ni mkopo ambao overall cost ya mkopo huu mpaka awali kabla hatujafanya negotiation, kwa sababu bado tuko katika mazungumzo, imekwenda kwenye USD milioni 7,320,000. Hiyo ndio cost estimate ambayo ipo ya awali, lakini nazungumza hivyo hapo bado haijafanyika negotiation, hatujaenda kwenye zile stage nyingine mpaka tukafikia kwa Wizara ya Fedha na tukajua tumefikia kiasi gani. Na kiutaratibu ni kwamba baada ya kumaliza hivi visima 6 vya mwanzo, vitakapokuwa vimeanza kufanya kazi vizuri, wataanza kupokea malipo taratibu, kwa sababu tunategemea pia na huduma ya maji itakuwa imeimarika na wananchi watakuwa wameanza kulipa vizuri maji na wao wataanza kulipwa taratibu phase ya kwanza itakapomalizika.